Hilo neno ni kawaida. Labda wewe kwa sababu upo na mimi karibu unisaidie kunijibu.
Okay.
Mimi najichubua.
Hapana, hata nimeangalia hata nini.
Unaona? So sijui kwenye simu naonekanaje. Na muda mwingine nawaambiaga tu watu tujitahidi kununua simu.
Okay. Filter. Happy New Year kwa fans wote wa Manara TV. It's another day, tunakutana tangu mwaka huu unaanza, hatujawahi kukutana popote pale. Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Bana, karibuni tena kupitia Manara TV, the Tinga namba moja digital platform ambayo inakusogezea baadhi ya watu pengine ambao unaonaga tu labda kwenye mitandao ya kijamii, labda Instagram, sehemu yote kwenye social network. Hujawahi kusikia labda pengine mwaka huu umeanzaje kwao na nini. So kupitia Manara TV ni sehemu yako ambayo utawasikia. Bana, tunavalishwa na Sharobaro wa Instagram. Duka letu la kwanza linapatikana Magomeni Kanisani. Ukifika tu pale mkono wa kulia ukiangalia hivi utakuta duka kubwa limeandikwa Sharo Outfit. Waingia kule ndani. Mwambie bwana yoyote utakayemkuta, bwana mimi nahitaji labda kisweta fulani, kinini fulani alichovaa labda Kendrick au mtu yoyote ambaye unahisi ana drip kutokea pale, utauziwa kwa bei ya kinyamwezi sana. Behind the camera ni SSP the Graphics na tupo na Cawinna, my brother. Nakwaje?
Yo bro.
Kama kaa shwari.
Kama alhamdulillah.
Bana, mwaka umeanzaje kwa upande wako?
Mi kwangu naona umeanza na heri kubwa kwa sababu kwa namna ambavyo pia nimeufunga mwaka ambao umeisha.
Okay. Okay.
Kama wanavyojua nimeuanza mwaka huu nikiwa kwenye ndoa, kwa hiyo nimeuanza vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Kitu cha tofauti kwa mwaka 2025 kwa hadi sasa hapa tulipofika, tuna siku 8 fulani hivi. Umeona kitu gani hasa kipya kwa upande wako?
Bado kwa sababu mwaka una siku karibu siku 350 na kitu. Kwa hiyo ndo kwanza tuna siku tuseme tumezifuta tuseme hizo sita sijui ngapi hapo ambazo tumezifuta mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado challenges zipo kwenye maisha na tofauti tutaziona baadaye. Sasa hivi bado mapema sana kuanza kutabiri ushindi au maumivu.
Okay. Okay. Zile story za mwezi wa kwanza ni mgumu. Mwezi wa kwanza unakuwaga wewe kwa upande wako pia unaziona au ni unachukulia ni kama miaka mingine tu?
Mi naona kawaida tu. Mi naona kawaida kwa sababu nadhani miezi yote ni migumu, ila tu ni namna ambavyo umejipanga na unaingiaje kwenye hiyo miezi. Ila hakuna mwezi ambao ni mwepesi.
Okay.
Miezi yote ni migumu. Yeah,
Bana, si Cawinna tunamfahamu as a Cawinna. So labda kuna mtu pengine leo ndo anapata simu, hajawahi kutumia Instagram, atakutana labda na interview yetu, anahitaji kumfahamu Cawinna. Cawinna ni nani?
mimi ni social media, ni mtu ambaye natumia social medias na mi ni mfanyabiashara actually, kama hapa nimewakaribisha leo ofisini kwangu.
Okay.
Pia ni TikToker, pia sometimes nafanya uigizaji. So nipo kwenye vitu vingi as a content creator. Kwa hiyo nadhani wengi wananijua kwenye wigo hiyo. Wengine wananijua nje sasa ya Cawinna pia, si unajua kuna maisha mengine.
Okay.
Yeah.
Kitu hasa umetaja kuna vitu vitatu hapa. Kuna TikToker, I mean social media, kuna actor, kuna mfanyabiashara. Kitu gani hasa katika hivyo vitu vitatu ni bora sana kwako?
Biashara.
Okay.
Yeah, mi kitu bora zaidi ni biashara yangu kwa sababu biashara yangu ndio imenifungulia hivi vitu vingine vyote. Sababu nimeanza kuwa na biashara, ndo nimeanza kuwa TikToker, ndo nimeanza kufanya kuigiza na nini. Kwa hiyo source yote inatokea kwenye biashara. Kwa hiyo mimi bora zaidi ni biashara yangu.
Okay. Bana Cawinna, tuzungumzie kuhusiana na utumiaji wa mitandao ya kijamii. Wewe si TikToker bwana.
Yeah.
Kuna watu labda pengine zamani walikuwa wanajiuliza swali labda pengine ambalo mimi nilikuwa najiuliza zamani, lakini nimeshapataga majibu yake. Hivi kina Cawinna wanapofanya fanya zile challenge, wanatumia pesa, wanainvest pesa, unaona kutana mtu Cawinna kavaa bonge la shati, oh, hii kali, kanzu kali.
Wenyewe huwaga wanafaidika nini? Yaani wanapata hii pesa
Nadhani mitandao kuna namna nyingi sana ya kuitumia. Na wengi tunaitumia, wengine wanaitumia kama tu just entertainment, kuji nini wanao kuji entertain labda, na kuna wengine wanaweza kuitumia kama fursa.
Okay.
Binafsi mimi kwangu mtandao ni fursa. Na nasema fursa kwa engo gani? Let's say tukisema kwenye hizo content ambazo na post nafanya, ni biashara ambazo nafanya na watu. Maybe nafanya kazi ya msanii fulani, napofanya ile challenge yake sio kwamba nafanya bure.
Okay.
Basi pale ni kuna pesa ambayo naingiza nalipwa. Nikisema kuhusu nafanya pia endorsement, nadhani kuna matangazo pia watu wanaona as a barozi. Nimeshafanya matangazo mengi ya kampuni nyingi tu kubwa, pia nalipwa, lakini source nzima imetokea kwenye mtandao. Kwa mtandao kwangu mimi ni fursa.
Okay.
Na pia kwenye biashara yangu pia nguvu kubwa pia naitegemea kupitia huo huo mtandao.
Okay, kupitia TikTok. Utofauti wa Cawinna na maTikToker wengine ni nini hasa? Wewe kwa unavyojiona wewe kwa upande wako.
Muda kujipakulia minyama. Tofauti ni kubwa. Na naposema tofauti ni kubwa, nadhani unajua hizi TikTok tunavyofanya, wengi wanahisi kwamba sisi ni majobless.
Okay.
Yaani na hiyo hawahisi pia ni kwa upande fulani ni ukweli, kwa sababu wengi
Kipande fulani?
ni ukweli.
Okay.
Wengi wanaofanya hivi vitu sijui mtandaoni TikTok na nini na nini, wengi hawana kazi kwa sababu asilimia kubwa ni vijana, wengine bado ni wadogo, maybe wengine bado wanasoma au bado wanaishi majumbani kwao.
Wako chuo.
Kwa hiyo wengine kwao tu ni just a fun, wanafurahia na nini. Kwa hiyo mimi tofauti yangu mimi na TikTokers wengine, mimi ni baba, naweza kusema
Okay. Una watoto wangapi sasa?
mna watoto mchele.
Watoto mimi namjua mmoja.
Oh, namjua yule. Nadhani watu wanajua watoto wangu wawili. Kuna mtoto wangu mmoja wa kike ambaye ni Alaina, na huyu ambaye sasa hivi wanamfahamu wa kiume Nadim, nadhani ndio unamfahamu. Ila mimi na watoto mchele, mashallah, Mwenyezi Mungu anijalie.
Una watoto wangapi? Yaani ndio huo.
Mchele tu.
Sita nafika.
Hawafiki sita, so wengi sana lakini na achana nao.
Wangapi sasa Cawinna?
Unataka watafutie shule?
Sio kama tutafutie shule.
Au mimi tu alhamdulillah bana. Nikikuwa kwa kweli nashukuru. Watoto ninao.
Na kila mtoto na mama yake.
Of course yes.
Natamani kujua idadi.
Sasa hiyo itaatisha watu. Na watoto tu laki tu na watoto.
Haimsumbui Samira.
Hapana. Kutokana na namna ambavyo tunaishi, na nashukuru sana Samira ni anawapenda sana watoto wangu. Sana sana.
Okay. Wote sita.
Wote hata kama wapo 10, kwa sababu sometimes yeye ndo ananiulizia kabisa, fulani vipi, umewasiliana naye au umeongea hata na mama yake, umemuona na nini, unajua yuko hivyo.
Okay. Okay.
Mwingine huyu mara nyingi nakuwepo naye hata nyumbani, wanakuwepo wote na dogo huyu. Kwa hiyo huyu mwingine ndo yupo sana karibu, au wengine kidogo wapo kwa mama zao.
Ni mkoani.
Hapana, sio mkoani, ila tu kutokana na aina ya watu ambao labda nimezaa nao. Mimi nimezaa na watu wa tofauti tofauti, nimezaa na Mwarabu nini, kwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Changamoto ya kimapenzi za wazazi wenzio, I mean, hazijawahi kukuletea noma yani? Ikafika kipindi sasa Samira akasema, sasa uko kupiga story na huyo mama yake fulani fulani bwana, mimi sitaki.
Uzuri mimi nina mipaka.
Okay.
Mimi binafsi nina mipaka. Yaani wewe kama tulikuwa na mahusiano maybe tukawa tuna mtoto na nini, kama imetokea hatupo wote basi hatupo wote. Yaani hata kama tunazungumza tutazungumzia kuhusu mtoto tu. Huwa sinaga kitu kingine. Yaani mimi sinaga ile wanasemaga sijui wazazi hawaachani sijui nini. Mimi bwana,
Bwana, hii kauli ya jamaa pale.
mimi kwangu hiyo kitu haipo, kwa sababu kwenye kipindi chote hicho mimi sijawahi kuendelea tena mahusiano na mtu ambaye nilishazaa naye mwanzo. Kwa hiyo mimi kwangu mzazi mwenzangu ameachika vizuri tu.
Cawinna ni baba wa aina gani? Ni wale mababa ambao tunasubiri siku moja tukutane na notification Instagram, wazazi wao au watoto wakilalamika baba hachangii chochote kuhusu watoto.
Hapana, mimi pia ni niseme mimi ni baba pia mkali.
Ila nina upendo kwa watoto wangu. Na namna kusema labda eti sehemu mtu aje akasema sijui watoto sijui, inategemea na mama ni namna gani anaweza kumweka mbali mtoto wake na mimi.
Okay.
Kwa sasa kuna vitu vingine unajua sisi tunaweza kuja kulaumiwa tu baba ajali nini, lakini sometimes wanawake pia wanatengenezaga hivi vitu. Sasa kama mama yake akajifanya kichwa maji, mimi ubongo wangu ndo kabisa umeloana,
Unapotezea.
ndo hapo ndo utakapokuta shida inatokea.
Ina maana ufight unapotezea.
Huwezi kuwa kwamba eti ufight kabisa sababu ni damu yako. Utajaribu, lakini inapofikaga sehemu ndo hivyo vitu vinatokeaga. Yeah. Kwa hiyo mimi niko karibu sana na mtoto wangu na hakuna hizo changamoto.
Kuna baadhi ya watu wana hili swali, hata mimi pia nahisi kama bado sialifahamu. Samira yani umepata naye mtoto ukiwa una muda naye mrefu kwenye mahusiano yenu au imekuja hivi sasa hivi?
Samira hadi tunapata mtoto kwenye mahusiano tupo miaka 2.
Ah, noma.
Ndio tunakuja kupata mtoto.
Hapo mlikuwa mjifichi.
Hapo tulikopo tuko nyuma huko, nyuma ya kamera, watu walikuwa hawatufahamu.
Okay. Okay.
Na ndio maana hadi sasa hivi sisi tuna miaka 4. Mtoto wetu mwezi wa pili huu ndo anatimiza miaka 2.
Okay.
Kwa hiyo ina maana tuna miaka 2 nyuma huko ndo kabla ya kuwa mjamzito na nini. Na watu tumeweka kuweka wazi hivi baadaye kujifungua Nadim ndo tukaja kuweka hivi wazi kwamba sisi ni wapenzi.
Kuna msemo mmoja watu wanasemaga kwamba ukizaa au ukioa mwanamke ambaye ana age fulani hivi kuanzia 18 hadi 25 wanakuwaga hawajamaliza. Kwa Samira imekaaje? Au unakutana tu na changamoto, as a man unaamua tu oh shit.
Kiukweli mimi alhamdulillah mashallah mke ninaye. Yaani kuhusu mke, mimi mke nimepata. Nimepata mke na uhakika kwa sababu hadi nasema hivyo simekwambia kama pia nina watoto kwa nini na nini, kwa hadi nimeona hii sasa nimeoa na kuona kwamba nahisi nipo kwenye chaguzi sahihi kutokana na
Una uhakika Kawina? Na kitu gani hasa labda kikubwa ukiangalia unaona kwamba mke wangu ni bora?
cha kwanza binafsi kuniangalia tu mimi mwenyewe binafsi. Yes, kuniangalia mimi. Nimepitia vitu vingi, changamoto nyingi nimepitia maradhi kipindi niko naye, nimeona namna ambavyo amekuwa karibu na mimi. Kuna kipindi nilipata shida, nilivimba tumbo.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilipata shida tumboni, kwa hiyo tumbo lilijaa maji.
Ambao sababu yake ilisababishwa na nini?
Asikupewa sababu kabisa kamili hospitali, ila nilianzia kwenye vidonda. Mimi nina shida ya vidonda vya tumbo.
Okay.
So hata wakati mwenye kuanza kuumwa, nilianza kuumwa. Kuumwa, baadaye nikawa naanza kusikia maumivu ya tumbo na nini. Ndio nikaenda Amana pale ndo akaanza kunipa kwamba labda nikaanza kutumia dawa za vidonda vya tumbo karibia wiki 2, baadaye wakanibadilishia dozi, ndo nikaanza kuona sasa kujaa kwa tumbo. Baada ya kufanya ultrasound ndo wakaja kuona maji yale, kwa sababu pia yalikuwa yananipa shida kwenye kupumua.
Okay.
Wakasema sasa kwa sababu alishajaa tumboni, yalikuwa yanaenda kwenye mapafu. Ya, kwa nimeumwa pale miezi kama 6 hivi. Yes, kwa niliona hapo namna ambavyo ameniangalia. Na kuna kipindi nilipitia pia msoto, nilishuka financials kwa vizuri. Niliona namna ambavyo amekaa na mimi.
Amereact.
Yes. Kwenye vitu vingi, kwenye mapungufu yangu ya vitu vingine, nimeona namna ambavyo yeye amekuwa karibu na mimi. So kwenye hayo naweza kusema yeye ni mwanamke bora kwangu mpaka nikaamua kumuoa.
Okay. Kawinna, kwani uliamua kuchagua hii kazi? Kazi ya hii ni saruni, ni tunahitaji ni saruni.
Yes, Saruni.
Kwa nini uliamua kuchagua kazi ya saruni?
Ni Saruni. Hii nilichagua ni kijana kama fursa ambayo niliona ni engo ambayo mimi naweza kupata riziki. Kwa sababu mimi nimetokea maisha kidogo uswahilini, na nilianza kutengeneza kucha actually. Kusafisha safisha hivi kucha.
Mtaani ina maana.
Mtaani nilitembea kidogo kwenye kujifunza.
Okay.
Nakumbuka Sinza.
Okay.
Sinza ndo nilitembea tembea kidogo. Baada ya hapo nilianza kazi sehemu kwa mtu Oysterbay. Hadi 2020 ndo niliacha, ndo nikaanza kufungua mimi ofisi yangu. Kwa hiyo nilianza hii kazi kwa sababu niliichagua, Siwezi kusema kwamba sikuwa na options kwa sababu nilienda kabisa kulipa sehemu ada nikajifunza.
Okay.
Ni namna tu ya kutafuta sehemu ambayo unaweza kujiweka ili uweze kupata riziki. Yeah.
Kwa mwanzoni wakati unaanza kufanya hii kazi, changamoto labda kwa wale marafiki, watu wako wa karibu, oh, unakuaje bwana unafanya kazi za kina mama hizo?
Hizo zilikuwepo. Zilikuwepo na kama unavyojua sisi vijana ukifanya hizi shughuli, let's say ukiwa una seti wanawake labda, huduma yote ambayo mwanaume inadili sana na wanawake, maneno hayo ovyo ovyo lazima yawepo.
Okay.
Sasa wanasemaga miruzi mingi fukuza mbwa. Kwa sasa wewe ni maamuzi yako sasa kufuata hayo watakayoyaongea usipate chochote au kuvumilia maneno yao huku wewe mzigo unaingia mfukoni.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi ulishai labda kusikia someone, labda mwanao, rafiki, au labda mtu usimjua, akaja akakwambia kitu kikakuumiza, yani noma noma. Yani noma yani. Ukafikiri, sasa kwani sinaweza nikaachana tu na hii kazi nikafanya maisha zingine?
Yeah, wengi washikaji zangu wengi sana.
Okay.
Na uzuri mi waga mi sipendagi sana kuwaonyesha kuweka maisha yangu sana wazi kwa watu. Kwa sababu yaliongeleka vitu vingi kwa kipindi hicho. Kama unavyojua hizi kazi ukianza utaitwa kila aina ya jina. Na ni washikaji zangu kabisa ndio walikuwa wakivumbisha hivyo vitu, na mpaka leo bado ni washikaji zangu na sijawahi kuwauliza chochote mpaka leo. Na hiyo nadhani ni silaha tosha sana. Mimi kwangu bwana, ukimya nadhani sometimes husaidia, kwa sababu ninapotumia nguvu kubwa kuaminisha watu kwamba hivi sio, ni hivi. Nadhani hii time ni bora mimi kujiendeleza kwenye vitu vyangu, afu hicho nachokifanya ndo kikatoa majibu. Kwa sababu huwezi kuzuia mtu kusema. Na kwa hiyo washikaji hao maneno yapo sometimes yaliniumiza na niliwahi kutaka hata ku give up, lakini nikaangalia okay, leo nasema nisifanye hichi, nikisharudi mtaani watanipa nini?
Okay.
Unajua hiyo. Kwa hiyo mi nikabaki nika stick na kitu changu, na sasa hivi ni hao ambao kukutana nao sehemu watakwambia oh bro, tununulie bia tufanyaje? Unajua zile. Kwa hiyo sasa ningesikiliza huko mwanzo, sasa hivi yako wapi maneno? Sasa hivi sasa hivi ndio wajikuta washikaji kutoa vipi mwanangu ofisi zile.
Sasa hivi kila mtu ashazoea, ashaona just no.
Mwanzo wengine wanaona kwamba kazi yangu ya kishamba, ya kike na nini hivyo.
Cawinna, mi nimekufahamu muda mrefu kidogo na tangu mimi nikufahamu na kuona hivyo hivyo. Lakini kuna kitu huwaga mimi mwenyewe huwaga nafikiria. Sasa inakuwaje? Hivi kwa mfano unapokusikia labda tu mshikaji wako au labda mwanao, sometimes anakujua wakujua, anakuambia wewe mshikaji, hebu acha kujichubua. Na wewe unajua sasa, afu mimi mbona sio mambo yangu.
Unajua hilo swala lipo mpaka kesho kwenye mtandao.
Okay.
Lipo mpaka kesho. Yaani hata naweza nikapost video leo hapa, hiyo comment ikaja.
Okay.
Na sasa ni vitu tunavyoviongea hivyo ni watu ambao wanatuona tu mtandaoni.
Okay.
Hawajai kukutana na mimi, hawanijui, hawajui hata huko ninakotokea. So mimi hilo neno ni kawaida. Labda wewe kwa sababu upo na mimi karibu unisaidie kunijibu.
Okay.
Mimi najichubua.
Hapana, hata nimeangalia hata nini.
Unaona? So sijui kwenye simu naonekanaje. Na muda mwingine nawaambiaga tu watu tujitahidi kununua simu.
Okay. Filter.
Kwa sababu nadhani mi ni light skin, so mweupe, actually so mweupe kusema kwamba mi ni mweupe.
Okay.
Ila tu nina ndo wanaita ni maji ya kunde.
Okay.
Yes.
Au filter, Cawinna au ni filter?
So tukitumia simu zetu hizi tukaweka kuna kuedit kuna kufanyaje.
Okay.
Na mimi video zangu nyingi nazopost hamnaga filter kwenye TikTok yangu.
Okay.
Mimi TikTok yangu filter hai function.
Okay.
Kwa sasa tujitahidi tu kununua simu. Mimi nadhani hii ndio itakuwa swala rahisi. Hizi rangi jamani, hata kwenye simu humu unajiedit tu unakuwa mweupe.
Sasa sikiliza Cawinna, ujue video mnapigaga sana masoft yani, mna soft sana kwa video unakuwa soft kinoma, ma ring light kibao. Ulishakutana na mtu akwambia, oh mwanangu, mbona ninavyokuona yani TikTok na hivi live kuna utofauti?
Sasa hiyo sio kweli. Kutokana na nini? Ingekuwa huko naonekana tofauti na live, wangekutana mimi wasingenijua.
Okay, sawa.
Ina maana mpaka wananijua Na kama yule kule ni tofauti na mimi, huwezi kusema kwamba huyu ni yule wakati nakuaga watu wawili tofauti. Mimi ni yule, ila tofauti ni kwamba huko utaniona labda nang'aa sana kwa sababu tunatumia simu filter na nini hivi kama unavyosema na tuna edit hivyo.
Yeah.
Ila kukutana na mimi utaona tu huyu ni fulani, ni yule yule ambaye nakutana naye.
Yuko normal. Okay.
Utaona kitu kimezidi, kama ndio utaona huo weupe ambao unasema najichubua sawa, ila mimi ni huyu hapa nipo.
Okay.
Sasa sijui hapa najichubua wapi, na ningepata huo mkorogo ningekuwa Mwarabu.
Okay, nikimwambia Dula akupe mkorogo unaweza kujichubua.
Hapana, kwa kweli ni bwana, kiukweli Dula ndio yeye anakubali, ila mimi sijichubui, nadhani as you can see unaniona.
Dula anakubali kabisa. Yeah, sure.
Kwa hivyo.
Cawinna, tumalizie. Cawinna una washikaji wengi ma TikToker. Zamani mlikuwa mnaonekana mpo karibu karibu sana. Lakini this time around naona kama kila mtu ameshika kitu chake. Mixer, kila mmoja kwenye mambafai. Mimi ni bora kuliko maybe Cawinna au mimi ni bora kuliko labda Frani Mansuri. Hizo zinasababishwa na nini? Ni ujana au ni kweli kuna mtu kuna level fulani anafikia anaona Cawinna mbona mimi kwangu mshamba tu siku hizi.
Kwa mimi sijui, kwa sababu mimi nipo karibu na kila mtu. Yaani nipo karibu na kila mtu, hata unaosema ma TikToker na nini, mimi naonana nao, inapotokea kuonana nao. Ila mimi nadhani mara nyingi siku hizi ndo naona sijumuiki sana na watu, hata kwenye hizi events unioni.
Event.
Ni mimi ndo sishiriki.
Ila mwaliko unapata.
Yes. Yaani hizo sehemu zote taarifa nakuwa nazo.
Okay.
Kinachofanya ni muda mwingine sishiriki ni namna ambavyo kazi zangu zinanizuia.
Sina flow.
Yes, na ndio maana nikatolea ule mfano mwanzo kwamba wengine hawana shughuli za kufanya. Kwa hiyo anytime wakihitajika watapatikana.
Nimeipenda hiyo.
Ila mimi nina shughuli za kufanya, nina aina ya maisha ambayo nimejiwekea naishi. Huwezi kuniambia una shughuli yako leo, uniambie leo leo afu nikaja. Ina maana hadi nije kama nina nafasi, kama sina siwezi kuja. Ina maana hadi wewe unapanga kwamba mimi kesho na launch kitu fulani, una wiki nyuma au miezi umeandaa. Sasa why mimi unikurupushe leo?
Okay.
Hicho ndio kinachofanyaga sehemu nyingine siendi.
Na wasanii unawaambiaga au unatuambia sisi?
Mimi wengi nadhani nishai kuongeaga hata na Mario. Kuna siku alikuwa na shuti nyimbo warehouse.
Okay.
Alinishtua usiku, nikamwambia bro, mimi kwa kesho sijui, ila nitakapopata nafasi nitajitahidi kuja, kwa sababu wewe unaponiambia leo baadaye nini, mimi hujui nina hali gani, maybe sijanyoa, sijafanyaje, niko lafu, niko au niko sehemu mbali.
Tafika.
Kwa hiyo hicho ndio kinachofanyaga hizo sehemu pia siendi. Au sometimes na timing hiyo mida, muda mwingine nikipiga hesabu na muda wangu na nini umbali, na sometimes siendi kwa sababu hizo.
Okay.
Ila sio kwamba najitenga nao au mtu kujimwamba fai ni ipo kwenye vitu ambavyo tunafanya watu wengi. Kila mmoja anahitaji kuwa bora ya mwingine. Anaweza
Na wewe unahitaji kuwa bora zaidi ya wengine.
kwa mimi nilikofikia nadhani nishamaliza, kwa sababu nishafanya vitu vingine huko.
Okay.
Yaani mimi katika wale ma TikTokers wa kwanza kabisa mimi nipo. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nahisi nishamaliza kila kitu cha kufanya.
Okay.
Yaani sina akili extra kubwa ya kuendelea. Hao wengine sasa hivi ni wakati wao.
Okay.
Kwa hiyo mimi akifanya mtu yes, yeye nakubali.
Unakubali kabisa. Okay. Sawa.
Hao wengine sasa hivi ni wakati wao.
That's good. That's good.
Wanapofanya kitu kizuri inabidi tu uache kama kilivyo. Kama unaweza kusifia, unasifia, kama unaweza kusupport, yes.
Okay. Support? Support una support pia.
Na huwa na support sana vitu vya watu. Mtu akifanya kitu kizuri na support.
Okay.
Mimi binafsi nimemaliza kwenye hizo nini, nishakuwa babu sasa. Ubongo tena ushachacha.
Sawa. Cawinna, juzi umefunga ndoa. Nimeona marafiki wengi sana, lakini sijamuona Best King. Sitaki kureview nyuma kilitokea nini, mlizungumza nini wewe, yeye akazungumza nini, mimi huko mimi sitaki kujua. Kwa nini sikumuona pale? Kwa sababu tulisikia aliongea kwamba mko fresh na wewe ukasema sasa hivi mpo fresh.
Yeah, tuko poa. Ukumuona kwa sababu alikupo nje ya Dar kikazi, alikuwa Arusha, na nilimpa taarifa ile siku, japokuwa mimi sikutangaza mapema hivi hii harusi yangu na nini, kutokana na hicho ninachosema mimi na aina yangu ya maisha ambayo naishi.
Okay.
Niliwapa tu taarifa mmoja mmoja, yes, kwa sababu kama sherehe baadaye huko nadhani mwaka huu nitaalika sasa hivi ambavyo watu wengi wangetaka kualikwa.
Wana.
Kwa hiyo nilimpa taarifa, ila akaniambia yuko Arusha na ndio maana hamkumuona. Ila angekuwepo nadhani angekuja. Yeah.
Kulikuwa na maneno mengi kwamba still labda ule unafiki uliokuwa unazungumziwa sasa ndo huu umejidhihirisha live, kwa sababu tuliona wana wengi wengi, sio nani sio nani.
Unajua ile hata ukiangalia hawakuwepo wote, wengi hawakuwepo. Kuna wengine niliwaambia pia walishindwa kufika, kama Maswala nilimpigia simu akaniambia na interview hiyo siku, kwa hiyo nadhani ilimuia ugumu akashindwa kuja. Mwanya nilimpigia hiyo siku, nadhani alikuwa mbali na simu hakupokea.
Okay.
Tena Mwanya nilimpigia siku moja kabla.
Yaani ulimpigia siku hiyo hiyo?
Siku moja kabla Mwanya nilimpigia, ilikuwa usiku, nilimpigia nilimwambia kwamba kesho na nafasi kuna 1 2 3.
Okay, sawa.
Maswala ndo nilimpigia asubuhi, hiyo siku asubuhi sana, kwa sababu ilikuwa ratiba yangu inaanzia jioni kuanzia saa 10. Kwa hiyo nilihisi kwamba naweza mtu akapata time. Na hiyo nilimpa tu ni kwamba options, anaweza it's okay, hawezi, yani hiyo haina lawama.
Okay.
Yeah.
Hebu malizia na hii hapa. Kumekuwa na story nyingi sana mtaani. Wanasema matiktoka wengi wana shobo. Shobo zao zikoje? Ni kwamba wasanii kama kina Marioo wakiwaita kwenye vitu vyao wanakimbia sana, wanavunjana miguu. Yani ukuta labda ile The Godson inazinduliwa, utamwona pale Kawina, utamwona Best King, utamwona nani, yani utaona ma TikToker wale wote wakubwa. Lakini kwenye vitu vyenu nyinyi hawahudhuriagi ujue. Na sijui kwa nini hawahudhurii.
Oh, nianze kwenye vitu vyetu kuhudhuria. Binafsi sina kitu ambacho nimemshirikisha msanii hajahudhuria, kwa sababu sijafanya chochote ambacho kinaweza nikafanya nimshirikishe.
Okay. Okay. Okay.
Unajua wasanii ni watu ambao wana ratiba au wana management na nini. Hawezi tu ukamuita tu from nowhere akaja. Maybe ratiba inaweza ikambana, au sasa ule ukaribu wenu ukambidi yeye ashindwe ili aje. Sasa kwenye hicho acha nikiweke hapo. Haya, kuhusu shobo,
Ah.
wapo wenye shobo. Wenye shobo wapo. Ila hiyo kusema namkimbilia sana Marioo ni ngoja wanamkimbilia wengi, unajua TikTokers wengi actually wanamsifia Marioo 1 2 3 4 5.
Sio Marioo tu, mnakimbilia wasanii wengi.
Ni kutokana na thamani ambayo anawapa.
Okay.
Yuko very real kwa watu ambao wanaona wanamsupport. Yes, hicho ndo mfano anamkimbilia. Nawe sana anatoa.
Pesa anatoa? Okay.
Hiyo sio uongo yani. Na kusema au kukimbilia wasanii wengine huko anashobu na nini, unajua TikTokers wengi ni wadogo. Halafu wasanii ndio wameanza kuwaona kipindi hichi. So ukiachana na wao kuwa TikTokers, ni mashabiki wao wasanii.
Wasanii.
Kwa hiyo kinachomfanya mtu anakuwa hivyo anaonekana kama shobo ni kwamba anashindwa kuzuia ile kitu kingine, kwamba yule mtu ushakuwa karibu naye, maybe mshakuwa sasa mnafanya kazi, mna collaborate kwenye hivyo vitu ambavyo mnavifanya.
Ushabiki.
Kuna aina za nyinyi ni wafanyakazi au wewe ni shabiki au wewe ni rafiki. Kwa hiyo sasa ukishindwa ku control hiyo mipaka, ndio unakuta mtu anaonekana sasa yule alikofikia ni ana shobo.
Okay. Okay.
Sure, kwa sababu amevuka hiyo sehemu. Mwingine mnafikia sehemu mshakuwa washikaji, mnaweza mkafika sehemu mkachill mkapiga story. Sasa unavuka, yani unakuwa sasa hata yeye nadhani anakushusha hicho kwa sababu hawajakutana nao wasanii mara kwa mara.
Okay. Okay. Mara kwa mara.
Mimi nadhani watu wananijua, nishakutana na wasanii wengi, ila kwenye page yangu tu hamna picha na msanii niliwahi kupiga naye.
Okay. Kitu ambacho mimi nakipenda kwako Kawinna, upo real. Ya, mara nyingi nimeangalia sana interview zako mara tofauti tofauti. Upogo straight. Sio kwa ubaya. Ni msanii gani ambaye ulishai kumfanyia challenge yake? Akwambia oa, mimi natisha hapo. Tigo Pesa au M-Pesa. Yaani muda wote inasoma na ikusoma, sio kwa ubaya.
Lulu Diva. Dadangu Lulu Diva. Kuna nyimbo gani kwa natoa Andazi? Kama sikosei ilikuwa Andazi.
X na Andazi ni kwa collaboration na watu wengi ile.
Andazi. Alinitafuta na namba yake nano tunachatigi. Ila mimi niko hivi, kama tulikubaliana tufanye kazi, tukakubaliana unanilipa kazi yangu, hujanilipa, sitofanya tena kazi yako nyingine yoyote.
Okay, lakini washikaji tuendelea kwa washikaji.
Tutaendelea kuwa washikaji.
Ilikuwaje?
Alinitafuta, Kawinna na kazi yangu hiyo tuue. Mimi nikamwambia fresh. Tukaongea vizuri hadi makubaliano na kila kitu. Baada ya hapo nikaona tu kimya, nikampigia simu, nakumbuka kama mara mbili. Nikampigia simu siku ya kwanza, akaniambia nakutumia sasa hivi.
Okay.
Ikapita siku nzima hajatuma. Kesho yake na mimi nikasema hii nakupigia daru hii mara ya mwisho. Kweli nikampigia na nikamtumia message. Akaniambia nilisahau sasa hivi. Tokea siku hiyo sikuwahi tena kumtafutaga tena. Kwa naangalia au akinitumia sijui ni nyimbo naangalia tu sijibu chochote.
Okay.
Yani waga ni hivyo. Au muda mwingine nikiona kitu yani tutachat hivi tunaweza nikaposti kitu tu au akaposti kitu kin memes na nini tukacheka na nini, ila biashara hatuwezi kufanya tena.
Au kwa kuchat naye kitu chochote?
Ili tufanye biashara maybe tukae tena sasa chini.
Hujawahi kumwambia lakini ndo unamwambia hapa.
Yeye anajua kwa sababu si tulikubaliana kwamba lazima tulipane.
Okay. Okay.
Sasa zile mara mbili nilizokuwa namtafuta ambazo hakurespond ina maana yake ni nini? Si aliamua kula kukausha.
Okay.
Sasa sana mimi siwezi nikaenda muda wote nampigia simu Lulu, yani Lulu ile hela sijui nini, au sio kweli.
Ila akitisha leo.
Kama akitisha atakuwa ametisha.
Maana hii lazima ifikie. Akitisha leo.
Atakuwa ametisha sana.
Sawa. Cha mwisho kabisa kabisa. Kitu gani watu wengi hawakifahamu kuhusu Cawinna? Yaani very private. Yaani hata na vyote ambavyo tushawahi kuona.
Kitu gani hawajui? Sijui niekeje hiyo.
Hiyo hujui kabisa.
Ila nahisi vingi hawavijui. Yaani huyu wanaomjua sio complete ambaye ni mimi Cawinna. Hii huyu Cawinna alafu na kuna mwingine mimi sasa.
Okay.
Huyo nadhani hayupo kwenye mtandao.
Wewe unatamani watu wamshike Cawinna yupi?
Waishi naye huyu wanayemjua huyu. Huyu ambaye wanamjua hao ambao wanaweza kumuelezea ikiwa hata hawamjui.
Okay. Okay.
So wabaki naye huyo. Kwa sababu wakinijua zaidi wataweza kujua udhaifu wangu. Yes. Kwa hiyo huyu ambaye wao wanamjua ndo wabaki huyu kumjua. Huyo mwingine ni sasa hiyo ina maana ndo silaha yangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Hii swali ukimaliza kulijibu usiongee tena. Unamwambiaje kijana ambaye anachagua kazi? Mnyamwezi yani, bwana mimi Mnyamwezi, mimi nimepoa, hela ni nyingi bwana. Bwana uniambii kitu.
Mimi jibu lake sahihi ni watanionaje haiwezi kukupa chakula.
Okay.
Yes.
Watanionaje?
Haiwezi kukupa chakula. Yaani usifanye kitu, usiogope kufanya kitu kwa sababu yule atanionaje, huyu atasema nini, yule itakuwaje. Ukiishi humo huwezi kutoboa.
Kuna vitu ambavyo wewe ushawahi kutaka kuvijaribu zamani, ukaona hicho unachokifikiria kwamba watanionaje itakuwaje, kuna kitu kishawahi kutokea labda unataka kufanya tu chochote.
Mfano mzuri kwenye hii kazi yangu.
Okay.
Yes, kwa sababu mimi nyuma huko washanitukana sana, walishaniitaga hata shoga kutokana na kazi yangu.
Okay.
So ndo maana nasema
Hiyo nayo haijawahi kukuumiza?
mwanzo iliniumiza. Ile ilifika sehemu tena ikawa sio maumivu tena kwa sababu wewe ndo unajijua binafsi unajua. Kwa hiyo yani na ningetumia muda mwingi nguvu nyingi sana kuaminisha watu hicho kitu sio.
Okay.
Nadhani ndo ingefanya hicho kitu ki spread sana na ndo kingenitesa.
Okay.
Kwa hiyo huwaga ni sikijibu na kikaushia tu, na ndo kama hata hichi kitu ambacho nasema alichubua pia kwa sababu sikitolei maelezo.
Ndio maana watu wana
Kwa hiyo akiwa ehe, ila ningekuwa mtu wa kukitolea sana maelezo kwa sababu ni kwamba unakipigania hicho kitu kisiwe. Kwa sababu kama ni sio kweli, why una fight?
Okay. Wazazi hawajawahi kuwaumiza?
Hapana, mimi na wazazi waelewa sana. Yes, na wazazi waelewa sana.
Marafiki, ndugu wa karibu, oh, inakuwaje?
Ndugu zangu mimi wananijua, wananielewa. Kwa hiyo hizo sikelele tu, wao wenyewe wanajua kwa bakola zile zile. Kwa
Na sababu wewe unahisi uitwe hivyo ni nini?
kutokana na kazi ambayo nilikuwa naifanya kipindi hicho ambacho naanza kujifunza, sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi, mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi.
Okay.
That's why yes, ndio ilinitengenezeaga sana hicho kitu.
Alikuwa na hiyo hali. Na kwa nini uende sehemu kama hiyo?
Ndio hicho ninachokisema, watanionaje haiwezi kukupa chakula. So ilinibidi kwa kipindi hicho kwa sababu ya sikuwa na njia.
Okay.
Sasa kama unahitaji kupenetrate sehemu, usiangalie hizi nini. Kwa sababu muda ambao ningetumia huo, maybe nisingesimama hapa leo kwa hivi.
Kipindi sasa unaaminisha watu kwamba bwana mimi sio hivyo kama ambavyo mnavyoniita. Uliwahi kufanya kitu gani ambacho kwanza hichi nikikifanya hawezi kuniita tena?
Sijawahi kufanya kitu kwa ajili ya watu.
Okay. Na hujawahi kuwaza?
Yaani hicho ndo, yani sijawahi kufanya kitu kwa ajili ya watu. Ni kwamba tu mimi nafanya maisha yangu. Wewe wakati wewe unaendelea kuongea hivyo kwa sababu sikujibu, Utajijibu na matukio yangu ambayo kila siku yanaendelea.
Okay.
Maybe ndio hivyo, kanaona na posti watoto, nafanyaje, nimeoa. Kwa sasa mtu kama atabaki na hicho kitu atajua yeye sasa binafsi.
Okay.
Imadi hawa watu ambao wako wangu wa karibu wananijua, inatosha wao. Unajua tusifanye vitu kwa sababu ya watu.
Okay. Hiyo kubwa hiyo. Usifanye kitu.
Kwa sababu ya watu.
Hatujakuta gari CAWINNA nje.
Mimi gari hakuna kweli, mimi sina gari na nadhani
Lakini TikTok unaendesha sana magari.
unajua kuwa na gari afu kunakuwa dereva. Mimi ni dereva ila sina gari. Na sina gari kwa sababu nadhani ni mkakati au ni kwamba ni kwenye maisha kila mtu ana ratiba ya nini anataka au nini kwa kipindi hicho anahitaji kutimiza. Mimi nahisi labda muda wangu wa kutimiza gari bado, kutokana na vitu hivyo ambavyo nimesema, na familia na nini na ofisi na nini. Kwa hiyo maybe boda boda.
Usafiri unapenda sana kutumia ni usafiri gani? Unakula sana.
Mimi nakula sana boda. Kwa hiyo gari nitanunua itakapofikia ninaona sasa hapa inabidi ninunue gari. Ila kwa sasa hivi kutokana na rate ya maisha yangu nahisi kwamba nikiwa na gari itanitesa.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Hii ni Manara TV, behind the camera ni SSP the Graphics. Bana, mimi nawakumbusheni tu, ukipita Magomeni kanisani, mkono wa kulia mkabala na kituo cha mwendokasi, utakuta duka kubwa sana limeandikwa Sharo Outfit. So ingia wewe mule ndani, ukimkuta mtu yote bwana, chagua kitu unachokipenda. Tena ukihitaji discount, hebu mwambie tu bwana, mimi Kendrick bwana kanielekeza hapa. Anielekeza udi fulani ile pale, lakini ananiambia kuna discount yangu fulani hivi nitafanyiwa. Bana, very easy. Have a nice man. Dada tumemsubirisha huyo.